Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa tena tumekutana hapa, lengo ni kujuzana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania, na leo ninayo ripoti kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuwavaa Power Dynamos, ikiwa ni mechi ya marudiano katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno hivi sasa, na kwako litasomeka subscribe, na itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Ahmed Ally amewatoa wasiwasi mashabiki, wadau wa soka wote nchini Tanzania kuhusiana na hali ya kiafya ya beki kisiki Che Fondoh Malone aka Che Malone ambaye alipata ajali kipindi ametoka airport kuwapokea ndugu zake, lakini kipindi anarejea nyumbani kwenye harakati za kumkwepa mwendesha pikipiki akaangukia kwenye mtaro. Sasa mashabiki wengi wa Simba ripoti hizo zilipokuwa zimetoka kamepata wasiwasi na kutamani kufahamu Che Malone anaendeleaje, lakini taarifa za kuthibitika ni kwamba Che Malone yupo sawa sawa. Zaidi na zaidi ni kwamba ndugu yake mmoja ndo ambaye alipata majeraha kiasi, lakini akapelekwa hospitali na ametibiwa na amepona. Of course hajapona ametibiwa na amerejea nyumbani, sio kwamba bado yupo hospitali na asharejea nyumbani, lakini Che Malone mwenyewe yuko vizuri na afya yake ipo timamu. Kinachofuatiliwa hivi sasa tu ni yeye kuhakikisha kwamba anakuwa anakaa sawa kisaikolojia, kwa sababu kama hivyo ameona ndugu yake yupo kwenye changamoto za kiafya, kwa inawezekana kwa namna moja ama nyingine akashindwa kuconcentrate na mazoezi, akajikuta anamfikiria zaidi ndugu yake. Hilo ndo wanachojaribu kumfanya kuhakikisha kwamba wanamweka sawa kisaikolojia na kuamini kwamba ndugu yake atarudi kwenye hali yake ya kawaida na maisha mengine yataendelea. Zaidi na zaidi ni yeye tu arudi kwenye hali ya kawaida na akae sawa kwa ajili ya kuipambania Simba mbele ya Power Dynamos. Mwisho wa siku ni kwamba mechi ya marejeano dhidi ya Power Dynamos, Simba wanahitaji sare either ya bao 1-1 ama wapate ushindi wa aina yoyote ile, basi hapo ndipo wanapoweza kwenda mbele zaidi, kwa sababu wakipata sare ya bao 2-2 itakuwa wapo out, kwa sababu mwanzoni pia alipata sare ya bao 2-2. Hizo ni kanuni za CAF katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.